Moja kwa moja ninawatuma mpaka kwa Oga Obinna. Sasa, hi Madam Kate. Wezi amina kutaka wewe. Sasa Oga Obinna alitroliwa, akateswa, akaragaragazwa, akaambiwa mumama A, mumama B, mumama C. Akaambiwa wewe ni mumama nakuweka. Nikakubali ni mama namweka, sio shida. Sio shida. Nikakubali kwamba yeye anawekangwa. Thank you Louise kama mama. Nikakubali kila kitu. Nikaambia Oga Obinna, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto. Kidogo kidogo simu yangu ndio hiyo. Ting. Hello. Mimi naitwa fulani wa fulani. Ehe, kuna mtu amenitenda. Nani? Mumama wa Obinna. Amekutenda nini? 700,000. 700,000. 700,000. Alienda kwa kopa kopa huku left right center. Kidogo tena. Hello, Peter Kioi, unaweza niandikia mtu? Nikamwambia kamba niko nazo ziko empty. Pegs niko nayo, lakini nataka tumweke kwa juu ya kamba ama juu ya miti. Akaniambia weka juu ya miti. Ngapi? 3.5 million. Nikaamka nikakaa chini nikasema, Baba Mungu, kama ninaota uniamshe katika ndoto. Nikasema sikimbilii hii chai. Hii chai ilikuwa ya juzi. Hii chai ilikuwa ya juzi. Nikajiuliza huyu ni nani? Nikajifanya mjinga, nikaambua huyo kazini yake akasema ni najua sitaki kuiongelea sana juu sasa najua iko kwa polisi na already kuna vitu imeandikwa andikwa. Lakini mnaelewa mwenye alikuwa anasemekana ni Mama Obinna, mwenye alikuwa anaharibia Obinna show. Mwenye alikuwa anaharibia Obinna show. Mwenye alifanya weekly show ikafungwa ni huyo anasema. Na mtu huyo huyo anaandika Liz. Sahi as we speak, Azziad tumweke kando. Yeye mwenyewe 12.9 million zinamngojea mahali alipe. Ya kwanza 700,000 ni tarehe 15 mwezi tarehe 15 mwezi unaokuja. OB ndio hii. Wacha hivyo. Liz, tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2024 ulitumaniwa shilingi 4,500 kwa M-Pesa. Ulikuwa umeomba ya kuweka gari mafuta. Tarehe 2 mwezi wa 10 2022, 2020, 2024 ukatumwa shilingi 245,000. Tarehe 2 mwezi wa 10 2024 250,000. Tarehe 30 mwezi wa 11 2024 shilingi 500, shilingi 1,000. Tarehe 2 mwezi wa 10 2024 500. Tarehe 31 mwezi wa 7 shilingi 3,000. Tarehe 3 mwezi wa 9 shilingi 50,000. Tarehe 3 ulipatiwa shilingi 11,000 cash. Tarehe 29 ukapatiwa 24,000 kwa M-Pesa. Tarehe 7 mwezi wa 5 ukapatiwa shilingi 100,000. Tarehe 5 mwezi wa 7 ukapatiwa 550,000 mafuta. Anonymous person that I don't want to mention gave you in the note of buying a land 2.5 million Kilimani, 1 million Kileleshwa. Hello? Yes. Ndio hizi. Sisemi kitu ambaye sijui. Ndio hii pia OB ya police station. OB ndio hii. Na ndio ukitaka kujua nilikuwa na kufuatilia, Leo ndio umeweka mazungumzo na kazini yako ili ulipe tarehe 15. Kumbuka kwamba unaenda kotini baada ya hiyo tarehe kwa sababu ya hizo zingine. Liz, ni warning because tarehe 15 ndio naserve chai yako. Oga Obinna, tulia sasa, vita ni zetu. Huku nje tunakuwa na mashabiki. Iko Gigiri Police Station. Wadi. Msitusumbue mimi akili. Haya. Tumeacha hiyo kidogo. Tarehe 15 tuko hapa. Oga Obinna, we are here for you.
Wagwana ndio naamka. We we we. Yaani kumbe mmelala mkiserve chai. Hehe. Na kweli mambo ni mengi wakati ni mchache. Guys, na ukisikia kitu inasemwa kwa mtandao, usikuwe mtu wa kujudge ama mtu wa kukimbia, cause nakwambia hii udaku manze imefanya tukonde. Imefanya tukonde guys. Zile research zenye nimefanya na kufikiria demu wa Facebook, kitu yenye ilifanya wakakosana na Oga Obinna. You know, like hata ile hiyo ya Liz ilikuja ikatoka, cause unajua watu walisema ni Liz amefanya, watu wengine wakasema oh, demu wa Facebook alienda ile time walienda Dubai, alienda akagongwa, kuna mtu, kuna sijui walisema ni Swings Mauno alimgonga. Haya, kutoka hapo vyenye walitoka Dubai wakakuja Kenya, ikakuwa tena demu wa Facebook kuna jamaa anaitwa Omar. Wakasema kuwa huyo jamaa ndio amemfanyia birthday party, ndio maana Oga Obinna wamekosana. We, kumbe hii ndio ilikuwa sababu. Wabea, mi nimekonda, nimekonda na hii mushene, mushene, mushene. Lakini at the end of the day manze unapata yo ulikuwa hata una God. Ulikuwa unapakua kitu yenye haiko. Lakini guys, si ati nilikuwa napakua kitu yenye haiko. For sure hata nyinyi najua hakuna mtu mwenye hakuwa kwa giza. Sisi wote tulikuwa kwa giza. Cause hata chai ya Liz last year, chai ya Liz ilisaviwa na tukakunywa, hata mimi mwenyewe ni reserve, okay? Lakini sasa ni ile ukweli, hakuna mtu alikuwa na ukweli kamili wa bona demu wa Facebook na Oga Obinna wakaachana, okay? And saa hizi ndio sasa nakuja kurealize kumbe Oga Obinna alifall in love with demu wa Facebook bado akiwa na Liz Magana. Hiyo ni ukweli. Alifall in love akiwa bado na Liz Magana. Lakini sasa mnasikia Liz Magana alikuwa mama wa Oga Obinna. Oga Obinna alikuwa anaishi kwa Liz Magana. Guys, na mkiangalia saa hizi Oga Obinna ako kwa nyumba mpya na amesema alimove na kila kitu na akaachia ule mwanamke zile vitu zote alikuwa nazo kule. Ye mwenyewe ndio amesema hiyo. We, kweli mambo ni mengi wakati ni mchache watu wangu. Yaani hii ubea sijui itatufikisha wapi manzemi. Yaani unakonda ukitafuta ubea, but kitu yenye inafanya nifurahie ni ati saizi demu wa Facebook is free with Oga Obinna. You know guys, weekly show itarudi, at least tutawaona wakiwa pamoja again. Na guys, inasemekana kuwa ati Oga Obinna na demu wa Facebook bado wamekuwa pamoja. Ha? Oga Obinna amekuwa akimsupport demu wa Facebook kabisa. Ni ile tu alistop hiyo kitu kwanza, wafanye usafi huko nyuma, wamtoe Liz Magana kabisa, alafu sasa ndio wakuwe wako pamoja bila mtu mwenye anawasumbua. We, kweli mambo ni mengi wakati ni mchache. So guys, do you mean saizi maybe demu wa Facebook ata move in na Oga Obinna na akuya nakaa na wale watoto? Hey. Mambo ni mengi wakati ni mchache, lakini yo wamama pia na nyinyi, it's the high time mkuwe na akili. It's the high time mkuwe na akili. Huyu mama nasikia alimpatia Oga Obinna sijui gari yake, sijui V8, eh? Gari yake alimpatia Oga Obinna. Oga Obinna alikuwa anaishi kwake. So huyu msichana ni mtu alikuwa na pesa. My friend, mimi nasemanga huwezi eka mtu na pesa. Kama mtu anakupenda mtakaa, lakini huwezi muweka na pesa, huwezi muweka na mashamba, huwezi muweka na kumpeleka like out, huwezi. Kama mtu, acha mtu tu akupende naturally, lakini ati usikuwe unamspoil ndiye akupende, eh? Sasa Liz Magana hapa ndio alijikosea, cause Oga Obinna hakuwa anampenda naturally. Why? Lakini sasa guys, Maswali mingi najiuliza. Sasa demu wa Facebook naye akioleka kule, kweli atawezana na hao watoto? Hey, itabidi naye Oga Obinna aongeleshe wale watoto vizuri sana, cause you know sometimes I say when you are in love with someone, love inakuanga very very bright. Mambo zingine unakujanga kuno ama kurealize baadaye. Ndio unakujanga kurealize, unajiuliza kwani nilikuwa nimefungwa saizi. Liz Magana anajiuliza kwani nilikuwa nimefungwa macho, ndio anajiuliza saizi. Hizo maswali ndio anajiuliza. We, kweli mambo ni mengi wakati ni mchache. Nakwambia hizi street watu wangu ni chafu. Street ni chafu kila mahali. Be happy of where you are. Shukuru Mungu kama uko mahali na uko na amani na amani, unasikia kichwa yako iko sawa, uko fresh. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu kabisa. Anyway guys, acheni mimi niachie hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and take care.